Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo.
Amina.
Amina. Hongereni kwa ibada.
Asante na wewe pia.
Asante. Karibuni kwenye meza ya mahojiano katika somo letu leo linalosema usifunue dhambi iliyofunikwa. Karibuni.
Asante sana, nashukuru kwa nafasi hii
Asante.
ulionipa mbele ya meza mahojiano.
Ndiyo. Amina.
Meza yetu mahojiano, somo tunalolizungumzia leo au jambo tunalolizungumzia leo ni usifunue dhambi iliyofunikwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Amina.
Amina.
Jambo hili kwangu ni furaha na ni jipya na linakuwa jipya kila siku. Amina.
Amina.
Kwa maana sikutambua katika maisha yangu kumbe kuna dhambi iliyofunikwa, na dhambi hiyo inafunikwa vipi sikuitambua. Amina.
Amina.
Lakini kwa kupitia somo la leo kuhani alitufundisha, nimepata kumwelewa na kufahamu kwamba dhambi unapoitenda au unapoiba kitu cha mtu, unapoenda kuomba ukasamehe au ukamweleza mtu jambo lile ambao ni mtumishi wa Mungu, akakwambia dhambi hii umesamehewa, usirudie tena, na utakuwa usirudie tena ile jambo.
Ndiyo.
Amina.
Amina.
Lakini wengi tumekuwa tukirudia kutenda dhambi juu ya dhambi. Ndio watu tunakuta wanadamu wengi tunateseka usiku na mchana, maradhi haishi, umaskini, magonjwa, vifo. Amina. Ni kwa nini vitu vinarudia malangoni mwetu?
Amina.
Kwa maana tumemtenda Bwana wetu dhambi na tumetenda kwa kiburi, kwa maana ulisamehewe ukairudia. Lakini hapa hapo ukiangalia wapo ambao wafahamu na watambui.
Ni kweli.
Amina. Lakini kupitia siku ya leo nataka niwaambie wanadamu kwamba unapotenda dhambi mlilie Mungu wako.
Amina.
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 Muombe Mungu apate kusamehe ile dhambi, na utakuwa itaje dhambi uliyoitenda. Amina.
Amina.
Sio kwamba yeye hajui, anajua dhambi ulitenda dhambi gani, lakini anataka uitamke kwa kinywa chako mwenyewe. Amina.
Ndiyo.
Uikiri ile dhambi mwenyewe, ndipo Mungu apate kwa nini kuisamehe ile dhambi, ndipo aanze maisha mapya.
Ndiyo. Kukusamehe.
Lakini dhambi hii ndio inatutenga na uso wa Bwana wetu. Amina. Maana unapokuwa na dhambi, Mungu hawezi kutembea pamoja nawe.
Amina.
Ujue ni kwamba giza limekutawala. Amina.
Amina.
Na unapokuwa katika dhambi, ujue ni ufalme wa shetani wewe. Amina. Sasa unafanya vipi ili achana ile dhambi, au unafanya njia gani utaitumia wewe ili utukane na katika hali ya kifungo cha dhambi?
Amina.
Amina. Ni kutafuta mtu ambaye mwenye uwezo na nguvu akapate kuombea ile dhambi ifutike.
Amina.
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 Tukisoma hapa Samueli wa pili 12:13, Daudi akamwambia Nathani, nimemfanyia Bwana dhambi. Nathani akamwambia Daudi, Bwana naye ameiondoa dhambi yako, hautakufa. Amina. Kumbe nikienda nikionana na kuhani au mtumishi yoyote ambaye yeye yuko madhabahuni, nikamweleza ile dhambi yangu niliyotenda, kumbe Mungu anaweza kunisamehe na akaniondolea kifo ndani yangu.
Amina.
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 Lakini kama yeye sitamwambia au sitaiomba ile dhambi kuiondoa ndani yangu, ni kwamba mauti utakuwa bado uko malangoni mwangu. Amina, amina.
Amina.
Yesu Kristo Mungu atukuzwe.
Amina.
Tunatakiwa sasa tubadilike, tuishi katika mienendo ya kiimani. Amina.
Amina.
Tusitende dhambi, tuachane na mambo ya dhambi, maana dhambi iko upande wa shetani. Mungu kwa Yesu hakuna dhambi. Amina. Bali kuna mema.
Amina.
Sasa tuzikatae ile maovu tuliyofanya, tukatae ile maovu tuliyotenda kwa akili zetu, sio kwa akili zetu, kwa kufahamu au kwa sio kutambua. Amina.
Amina.
Tunapobadilika ndipo tutamuona Mungu malangoni mwetu, ndipo tutaona maisha yetu yanabadilika, ndipo tutaona mafanikio kwa kila jambo tunalofanya. Amina.
Amina.
Namkaribisha Mungu.
Asante. Karibu mkuhani wa Kristo.
Asante. Asante kwa kunipa nafasi na kibali tena cha kufika hapa katika meza ya mahojiano.
Ndiyo.
Ningependa mimi kuchangia mawili matatu juu ya somo la leo lililokuwa linasema
Usifunue dhambi iliyofunikwa.
usifunue dhambi iliyofunikwa. Amina.
Amina.
Usifunue dhambi iliyofunikwa.
Ndiyo.
Tunaona watu wengi leo hii wanaishi katika dhambi, wanasema kwamba tutatubu. Amina.
Amina.
Yaani wanaishi katika njia hizo ambazo wanasema Mungu ni wa rehema. Na maandiko na somo la leo lasema usiifunue dhambi iliyofunikwa. Amina.
Amina.
Ni nini? Ina maana unapoifunua dhambi ambayo tayari ilishafunikwa, unajiletea shida mwenyewe. Amina.
Amina.
Tunaona watu wengi wanaenda katika njia ambazo Mungu alikuja kuwakataa kwa ajili ya kuirudia dhambi. Amina.
Amina.
Kwa ajili ya kuirudia dhambi ambayo wanasema kwamba tutatubu.
Amina.
Amina.
Wanasema kwamba tutatubu na Mungu wetu atatusamehe. Amina.
Amina.
Yaani mimi nilichokuwa nataka kuwaambia wanaonisikiliza na wanaonifuatilia na kuniona katika video kwamba Mungu si kama mwanadamu.
Ndiyo.
Amina.
Amina.
Mungu si kama mwanadamu, kwa maana anapoifunika dhambi yako yeye ameachilia msamaha juu ya maisha yako. Amina.
Amina.
Kwa maana tukiona dhambi ndiyo inaomfanya mtu anateseka. Amina.
Amina.
Shetani hawezi kukupiga pasipokuwa na mlango wa dhambi. Amina.
Amina.
Yaani adui hawezi kukuadhibu kama haujafanya dhambi. Amina.
Amina.
Lakini unakuta dhambi ndio inapatikana mlango. Kwa hiyo ile dhambi ambayo iliyofunikwa wewe usipate kuirudia tena. Amina.
Amina.
Na somo la leo kuhani alivyofundisha, huwa nashukuru Mungu. Amina.
Amina.
Namshukuru Yesu Kristo mkombozi. Huwa kila somo linapotoka ninapata kujifunza yaliyo mengi. Amina.
Amina.
Kwa maana neno linapotoka lazima niliweke akilini na kulichambua kidogo kidogo. Amina.
Amina.
Ndipo nitakapojua, na huwa inaniongezea ufahamu mimi kuelewa jinsi gani ya kuishi na Mungu wangu Yesu Kristo mkombozi. Amina.
Amina.
Yaani kama dhambi niliwahi kuitenda nisiirudie tena. Amina.
Amina.
Yaani kwa maana yeye aliifunika, kwa hiyo nisije nikairudia tena. Amina. Kwa maana nikiirudia ndipo napojiletea shida mimi mwenyewe.
Amina.
Ndipo mahali ambapo Mungu unakuta anakuja kipindi ananikataa. Amina.
Amina.
Kwani alivyokuwa akifundisha nimeelewa kwamba tusiirudie dhambi ambayo tayari tulishaiacha. Amina.
Amina.
Yaani tusiifunue na tusiirudie ile dhambi ambayo tayari tulishaiacha na tukaja mbele za Yesu tukaitubu. Amina.
Amina.
Na kutubu ni nini? Ni kutamka. Amina.
Amina.
Tunaona watu leo hii wanasimama wanasema tuombe rehema. Amina.
Amina.
Tuombe rehema kwa Mungu wetu. Wanasimama wanaomba naomba rehema, naomba rehema, lakini hawataji kwamba ni kitu gani ambacho wao walichokosa.
Ni kweli.
Amina. Hiyo ni shida pia, kwa maana unapokosea wewe katika kosa lako, unapotenda dhambi ambayo unaijua wewe iko ndani yako, fungua kinywa itamke, naye Mungu ajue kwamba kumbe umeitambua dhambi yako, ndipo akapate kuifuta.
Ndiyo.
Amina.
Amina.
Ndipo akapate kuifunika.
Ndiyo.
Lakini usipoweza kutamka, utakuta kile umeongozwa maombi ya kuomba, ya kuomba rehema, lakini ukakuta kwamba bado unakaa ndani ya kimvuli.
Ndiyo.
Yaani umeongozwa uombe rehema, kumbe wewe uko unasema tu naomba Yesu nisamee, naomba Yesu nisamee, pasipo kutamka kwamba ile dhambi ambayo ulioitenda. Amina.
Amina.
Dunia hii ina siri.
Ni kweli.
Amina. Na kuna kitu unaweza kufanya wewe mimi nisikijue, lakini Mungu wako akakijua.
Ndiyo. Kabisa.
Amina.
Amina.
Kwa hiyo unakuta unidanganyi mimi, bali unamdanganya Mungu wako.
Ndiyo.
Yaani wewe unajiona kwamba ni mkamilifu na ni uko sawa, lakini kwa Mungu wako wewe umemtenda dhambi.
Kweli.
Amina. Kwa hiyo pasipo kutambua kitu kama shida katika maisha yako, unakuta unaishi katika umvuli ambao wa mateso na wa kuhangaika.
Amina. Ndiyo.
Amina. Kwa maana pia wewe umekuta umeruhusu mlango wa kukutesa wewe, ambao shetani amepata mlango.
Amina. Ndiyo.
Amina. Na kama maandiko yanavyosema, tuwe tunakesha, kwa maana mshtaki wetu Ibilisi kila siku, amina, anaturipoti kwa Mungu.
Amina. Ndiyo. Amina.
Yaani kwa zile dhambi ambazo tulizowahi kuzifanya anaturipoti.
Ndiyo.
Amina.
Ndiyo.
Kwa hiyo hatupaswa sisi tusirudie tena ile dhambi iliyofunikwa.
Amina.
Amina.
Kweli.
Usirudie dhambi ya uzinzi, usirudie dhambi ya uongo, usirudie dhambi ya kiburi, usirudie dhambi ambazo ziko aina nyingi. Amina.
Amina.
Ukasema Mungu wangu ni wa rehema atanisamehe. Amina.
Amina.
Yaani usiirudie ukasema kwamba Mungu wangu ni wa rehema. Amina.
Amina.
Kuna mahali nilisoma andiko likawa linasema, amina, yaani kwamba maadui waliokuwa wanapigana na wana wa Israeli, amina, wakasema Mungu wa Israeli ni Mungu wa rehema.
Ndiyo. Amina. Amina.
Sasa tushuke chini na twende tukamwombe Mungu wa Israeli akatufutie hiyo dhambi, akatupe rehema. Amina. Hilo andiko sikumbuki liko kwenye andiko gani, kwenye kitabu gani, lakini nakumbuka niliwahi kusoma hilo andiko.
Amina. Ndiyo.
Sasa Mungu akasema, kwa vile wamesema mimi ni Mungu wa rehema, sasa shuka wewe uende ukawapige kwa upanga na uwaue.
Ndiyo.
Amina. Kwa watu wale, ina maana Dhambi zao zilikuwa ni nyingi mpaka zikawa zimemuuzi Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Amina.
Ndiyo, amina.
Zikamuuzi Mungu. Kwa hiyo wakaona kwa vile wanatenda kosa kila siku, alafu wanasema Mungu wetu, Mungu wa Israeli ni Mungu wa rehema. Mungu naye akataka kuwaadhibu kwa kuwaua kabisa.
Ndiyo, amina.
Amina. Kwa hiyo mimi somo la leo nimejifunza kuhani alivyokuwa akifundisha kwamba usifunue dhambi iliyofunikwa, wewe ukajiona uko salama. Amina.
Kweli, amina.
Yaani usirudie, yani ufanye kama majuto, usije ukayajutia tena. Yaani usiifunue tena ambayo kitu ambacho kilishafunikwa.
Amina, amina.
Amina. Yaani usifunike kabisa, kwa maana katika andiko la Isaya 6 mstari wa 7 anasema usifunue dhambi iliyofunikwa. Amina.
Amina, amina.
Amina. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe.
Amina.
Unaonisikiliza, ukinisikiliza kwa makini utapata kitu ambacho na wewe utajifunza katika maisha. Amina.
Amina.
Isaya 6 mstari wa 7 anasema akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Amina.
Amina.
Yaani Mungu hapa alikuwa anaongelea nini?
Ndiyo.
Alivyomgusa kinywa. Amina.
Amina.
Alivyomgusa kinywa,
Ndiyo.
uovu wake akauondoa.
Ndiyo.
Amina.
Amina.
Anasema akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia tazama, hilo limekugusa midomo yako, limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa. Amina.
Amina.
Yaani na uovu wako umeondolewa.
Ndiyo.
Anasema na dhambi yako imefunikwa.
Ndiyo.
Amina. Kwa hiyo kumbe dhambi inafunikwa.
Amina. Ndiyo.
Amina.
Amina.
Na kosa linasamehewa. Dhambi inafunikwa na kosa linasamehewa.
Linasamehewa.
Amina. Kwa hiyo mimi nimeelewa kwamba nisirudie dhambi iliyofunikwa.
Amina. Ndiyo.
Amina.
Amina.
Maana ni machukizo mbele za Mungu. Amina.
Kabisa.
Yaani utakuta ninaomba kila siku, kumbe Mungu anijibu kutokana na ile dhambi ambayo tayari nilishaitubu, ambayo tayari nilomwendea nisaidie mchungaji au kuhani nilioenda anisaidie, aliniombea rehema, lakini mimi ninaenda nairudia tena ile dhambi.
Amina. Ndiyo.
Kwa hiyo inakuta ni shida ambayo ninaishi katika shida nikisema Mungu asaidie, lakini kumbe wewe ndio, kumbe ni wewe uliirudia dhambi ambayo tayari uliambiwa usiifanye. Amina. Kwa maana maandiko yanasema lisilo haki lolote ni dhambi.
Amina.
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 Yaani ukiliona lolote lisilo la haki ni dhambi.
Ndiyo.
Amina.
Amina.
Kwa hiyo sisi tunatakiwa kama tumefunikwa, dhambi zetu zimefunikwa, tusizirudie tena, tuziache kabisa ili tukapate kuishi na Mungu wetu.
Ndiyo. Amina. Amina.
Amina.
Amina.
Asanteni sana.
Karibu. Karibu Mama Kuhani, ukapate kufundisha jamii inayokusikiliza na kukutazama kwa wakati huu katika neno letu la leo linalosema usiifunue dhambi iliyofunikwa.
Amina.
Karibu.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe.
Amina.
Kwa upande wangu mimi nina furaha sana
Ndiyo.
kwa ajili ya neno la leo ambalo tumejifunza,
Ndiyo.
ambalo linazungumzia usiifunue dhambi iliyofunikwa.
Ndiyo.
Niliposikia kichwa cha habari kidogo nilitafakari.
Ndiyo.
Sasa nikafikiria nisiifunue dhambi iliyofunikwa kwa jinsi gani? Lakini baada ya kuhani kutufundisha, nimepata kitu kipya ambacho kitanisaidia sana katika maisha yangu.
Amina.
Nikatambua kwamba kumbe mwanadamu yoyote kabla hajamjua Yesu alitenda dhambi nyingi.
Ndiyo.
Lakini anapomrudia Yesu, akakutana na mtumishi wa Mungu, akakutana na kuhani wa Kristo, kumbe kuna dhambi ambazo tulifutiwa kwa siri pasipo sisi kutambua.
Kweli.
Tulikuwa tunajihesabia haki kwamba unaona mimi nina haki, sina dhambi yoyote.
Ndiyo.
Lakini kumbe baada ya kukutana tu na kuhani, kuna dhambi ambazo zilibainika ambazo tulizitenda.
Ndiyo.
Kwa sababu kuhani wa Kristo ametumwa na Yesu mwenyewe, akaweza kutufutia zile dhambi.
Amina.
Sasa kama Yesu Kristo mkombozi amempa kibali kuhani cha kuweza kufuta dhambi tulizozitenda, kumbe ile dhambi ikishafutwa hupaswi kuirudia tena.
Ndiyo. Kweli.
Tukisoma katika kitabu cha Samueli wa pili 12 mstari wa 13, Neno linasema, Daudi akamwambia Nathani, nimemfanyia Bwana dhambi. Nathani akamwambia Daudi, Bwana naye ameiondoa dhambi yako, hutakufa. Amina.
Amina.
Kumbe Daudi akatambua kwamba amefanya dhambi.
Ndiyo.
Alipotambua amefanya dhambi, ikabidi aende kumueleza Daudi. Daudi alikuwa mtumishi wa Mungu. Lakini Daudi akamueleza kwamba dhambi yako imefutwa, hautakufa. Kwa hiyo hata sisi tunapokutana na kuhani, inawezekana ulifanya dhambi ya uzinzi, ukaua, lakini unapokutana naye, hata kama upo katika hali ya ugonjwa ambao umesha kukatisha tamaa kwamba huna matumaini kwamba utaendelea kuishi, atakapokuambia kwamba hutakufa, Yesu amekusamehe, unapaswa kuamini.
Amina.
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 Lakini tunaona kwamba Yesu Kristo mkombozi amemleta kuhani wa Kristo Kilimanjaro ili aweze kutuondolea dhambi.
Ndiyo.
Lakini sisi wanadamu, kwa sababu tuna mapungufu mengi na kuna wakati hatujitambui. Amina.
Amina.
Unakuta labda kuna kosa ambalo umelifanya mwinjilisti au mkuhani au shemasi, anapokueleza kwamba una kosa fulani, anapokukemea, yaani wewe unakasirika kushinda ile dhambi uliyoitenda mwanzo.
Ni kweli.
Unasababisha kuifunua ile dhambi uliyoitenda mwanzo iliyokukosesha wewe na Mungu wako asiweze kujibu kwa wakati.
Ndiyo.
Sasa mimi labda kwa wale wanaonisikiliza, makuhani wa Kristo, wainjilisti na watu wote walioko ulimwenguni, unapokutana na mtumishi wa Mungu ambaye ni baba yako wa kiroho au mama wa kiroho, anapokukemea juu ya uovu fulani, hebu furahi na uweze kuuacha.
Ndiyo. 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 Amina.
Usikasirike ukasababisha kuifunua dhambi ambayo ilikutenga na Mungu wako, ikakusababishia wewe kukutoa katika imani, kuachana na Mungu wako kwa sababu ya uovu mdogo.
Amina.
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 Ukiangalia mwanadamu yote ana mapungufu. Unapokemewa, kuwa na utayari wa kupokea yale ambayo wamekukemea.
Ndiyo.
Uyaache, usiyabebe katika akili yako. Nimeonaje? Kwa nini nieleze hivyo? Amina.
Amina.
Ina maana kwamba tukienenda katika tabia za kimwili tutashindwa kutembea na Yesu.
Ni kweli.
Lakini tukiweza kukubali yale maonyo tunayopewa, basi ile dhambi iliyofunikwa haiwezi kufunuliwa tena. Na haiwezi kukuletea mauti katika imani.
Amina. Amina.
Haiwezi kukutenga wewe na Mungu wako, bali itakufanya wewe uweze kushinda na uweze kuulisi ufalme wa mbinguni.
Amina.
Na pia kingine ambacho nimejifunza kupitia somo la leo, kumbe dhambi yoyote inapofunikwa,
Ndiyo.
ina maana haiwezi kufunuliwa endapo utaendelea kusikiliza babako wa kiroho anachokueleza.
Ndiyo.
Yesu amemtuma yeye aweze kukuondolea ile dhambi.
Ndiyo.
Kama ameweza kukuondolea ile dhambi, ukamsikiliza, ukakubali maonyo yake, akakueleza pita njia hii ukapita hii, ina maana utakuwa salama zaidi.
Amina.
Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 18 mstari wa 18, anasema, amini nawaambieni, yoyote mtakayofunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayofungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Macho ya kuhani yamejaa rehema na msamaha, yanapokutazama, yanakutazama kwa ajili ya ukombozi wako. Amina.
Amina.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe. Ina maana kama dhambi yako imetambulika duniani ikafungwa, ina maana na mbinguni imefungwa.
Amina. Amina.
Kwa hiyo sisi hatupaswi kuruhusu malango ya kufungua dhambi iliyofungwa, bali tunapaswa kutembea katika njia inayompendeza Yesu, tusiweze kufunua uovu wetu. Kama Yesu alishaufunga, basi tutende yaliyo mema ili tuweze kutembea na Yesu milele. Amina.
Amina.
Lakini anasema macho ya kuhani yamejaa rehema na msamaha. Kumbe Yesu anapomleta mtumishi wake duniani ili aweze kuwatumikia wanadamu, anaachilia rehema ndani yake.
Ndiyo.
Ina maana macho yake yanakuwa yamejaa rehema na msamaha.
Kweli. Ndiyo.
Ndio maana hata kama unakuta mtu alikuja kwenye imani, akaachana na imani, anaenda huko anaongea vitu visivyofaa, lakini anapoona akatambua nilienda mahali fulani, kuna mtumishi alinisaidia, anarudi.
Ndiyo.
Anaporudi, kuhani wa Kristo anampokea. Macho yake anapomtazama yanamwachilia rehema ndani yake, maana anatambua kwamba huyu ni mwanadamu.
Ni kweli.
Amina.
Amina.
Wewe unasahau kama kuna uovu uliufanya, ulienda kuzungumza vibaya, unasahau kabisa.
Ndiyo.
Lakini kwa sababu yeye macho yake yana rehema ndani yake na msamaha, anakusamehe na anakuombea tena.
Amina.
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 Kwa hiyo makuhani wa Kristo tuwe wepesi kusikiliza yale yote tunayoambiwa. Tusikubali kuruhusu malango ya kufunua dhambi iliyofunikwa. Amina.
Amina.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe.
Amina.
Kwa leo nitaishia hapo.
Asante. Kuna mwenye la kuongeza kidogo? Karibu.
Asante. Hapa kitu nataka tena cha kuongezea kuhusu Wakristo.
Ndio.
Amina.
Amina.
Unajua dhambi, mtu anajua dhambi mpaka kuua au kuiba. Amina.
Amina.
Dhambi sio mpaka kuua au kuiba tu, hata vile tunavyovitenda, maana Mungu alisema tusiabudu miungu wala vinyago. Amina.
Amina.
Wala watu waliokufa. Lakini asilimia kubwa wale wengi wanaabudu vinyago, wanaabudu visanamu, wanasema kwamba wanamwabudu Kristo.
Ndio.
Amina.
Amina.
Lakini Mungu sio mti mkavu, Kristo sio mti mkavu, yeye ni mti mbichi, ndio maana alikufa akafufuka.
Ndio. Ndio.
Amina.
Amina.
Sasa yale mambo tunayotenda ndio tunakuta watu wengi sasa hivi hata wanapoombewa hawaponi. Kwa nini hawaponi? Kwa maana kwa shetani wapo, kwa Mungu yupo.
Ndio.
Yaani Mungu anasha kumuelewa huyu mtu ni wa kwangu ama ni shetani. Amina.
Amina.
Anatoka pale kanisani anaombewa, akifika nyumbani hali bado sio nzuri, anaenda kuamsha miungu. Amina.
Amina.
Anaenda kuamsha watu waliokufa. Lakini ukicheki hakuna mahali maandiko Biblia ilisema kwamba Mungu alileta watu wafu watusaidie sisi. Amina. Wala alisema kwamba kuna andiko kwamba wafu tuwaabudu.
Amina.
Amina. Yale ni machukizo, maana Mungu tunaishi naye sio Mungu wa wafu, bali Mungu tunaishi naye ni Mungu walio hai.
Amina.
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 Na ataendelea kuwa hai milele hata milele. Kitu ambacho nachowashauri wa Kristo, waache kuabudu vinyago. Amina.
Amina.
Waache kuitambikia miungu, waache kwenda kwa waganga, bali wamrudie Mungu wao. Matatizo yataisha nyumbani mwao. Hapata tokea mauti wala magonjwa wala tabu wala mfarakano. Lakini leo kucheki nyumba nyingi, wanandoa wanagombana, watoto hawana maelewano, baba na mama. Ni kwa nini yote yanatokea hivyo? Ni kwamba Mungu ametutenga pamoja naye. Amina.
Amina.
Maana Mungu ambatana na giza, yeye ni nuru ya ulimwengu. Amina. Mahali palipo nuru, giza lizo likakaa.
Amina. Ni kweli.
Amina. Mahali shetani alipo, Mungu mahali Mungu alipo, Yesu alipo, shetani zukaa pale wewe.
Amina.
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 Anasema akimbie. Sasa leo sisi tumemwacha Mungu, tumemfuata shetani.
Ndio.
Je, yale maradhi yataisha nyumbani mwetu? Tabu itaisha nyumbani mwetu?
Hapana. Haishi.
Vita itaisha nyumbani mwetu? Haiwezi kuishi.
Haiwezi ishi.
Ndio maana shangaa namwambia mtu leo siku mbili tatu anakimbia imani. Kwa nini anashindwa imani? Kwa sababu alishaizoea kuitumikia miungu. Kwa akija huku anaona kama ndo yani shida zinazidi zaidi.
Ndio.
Na kati pale alipokuja ndipo atakuwa avumilie, kwa sababu alishatenda mambo mengi, alishatenda dhambi nyingi. Mungu aende kumfuta ile dhambi na kumsamehe ili aweze kuwa sawa na Mungu au kuwa msafi mbele za Bwana wake. Lakini wanakimbia imani kutokana na nini? Hawakupata kufundishwa, hawakupata kujulishwa, hawakupata kuonyesha njia ya kupita.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Lakini leo mimi nawaonyesha njia ya kupita. Waache miungu, waache kwenda kwa waganga, waache kutambikia, kutolea sadaka, bali wamrudie Mungu wao wakamtolea sadaka na wakatubu dhambi zao walizozitenda.
Amina. Amina. Ndio.
Amina. Ndipo watapoona utukufu wa Bwana nyumbani mwao.
Amina. Amina.
Asanteni sana.
Asante. Mimi ushauri wangu kwa wale wanaosikiliza au wanaofuatilia vipindi vyetu ni kwamba ili wasifunue dhambi zilizokwisha kufunikwa, wanatakiwa watii amri za Mungu na kuzifata.
Amina.
Wanapozifata amri za Mungu, watakuwa wanaenda katika neno la Mungu lililo hai na watakuwa wanaenda katika njia yenye nuru ya Yesu Kristo Mkombozi. Watakapoenda kinyume na amri za Mungu, hakika Yesu atawaacha na giza litawafunika. Maradhi yatawapata, mateso yataambatana nao, lakini watakapozitii hakika watakuwa salama. Asanteni. Karibuni katika kutuma salamu kwa watu watatu.
Asante. Salamu za kwanza natuma kwa mama wa kiroho na baba wa kiroho wakiwa hapa Misufini.
Amina.
Salamu za pili natuma kwa makuhani wote. Salamu za tatu na za mwisho natuma kwa ndugu zangu na ndugu jamaa na marafiki walioko mikoani.
Amina.
Ujumbe, wamrudie Bwana wao, maana Mungu ndiye njia ya uzima wa milele.
Ndio.
Kwake kuna uzima na kwake kuna mafanikio.
Amina.
Wairudie nuru, waache giza, wasiabudu tena vinyago, wamtumikie Bwana kweli.
Amina.
Asante.
Amina. Karibu mkoani.
Asante kwa kunipa tena nafasi ya kutuma salamu kwa watu watatu. Salamu ya kwanza naituma kwa baba wa kiroho na mama wa kiroho akiwa Imo Msufini. Salamu ya pili natuma kwa rafiki yangu akiwepo Dar es Salaam maeneo ya Ilala, anaitwa Lenadi Kawishe.
Amina.
Ujumbe namwambia aje amtumikie Yesu. Amina. Na salamu ya tatu natuma kwa rafiki yangu ambaye tulisoma naye, anaitwa Evansi, popote alipo, ambaye anaitwa Evansi, ambayo yuko Imo maeneo ya Mtemboni.
Amina.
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 Namwambia aje na yeye amtumikie Yesu, maana tulichaguliwa kwa kusudi hilo. Amina.
Amina.
Asanteni sana.
Karibu mama kuhani wa Kristo, utume salamu kwa watu watatu.
Asante. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe.
Amina.
Nashukuru tena kwa kunipa nafasi kama hii. Salamu zangu za kwanza zimfikie baba wa kiroho Kuhani Ereneusi aliyoko Msufini. Salamu za pili ziwafikie wanangu wote wa kiroho mahali popote walipo, makuhani, wainjilisti, mashemasi, wazee wa Kristo na waumini wote.
Amina.
Salamu za tatu ziwafikie wale wote ambao wanapenda kutazama chaneli yetu ya Maskani TV, na ujumbe, waachane na dhambi, bali wamrudie Yesu Kristo mkombozi, ndiye Mungu wa kweli ambaye ataweza kuwatoa katika matatizo mbalimbali. Amina.
Amina. Na mimi napenda kutuma salamu zangu tatu. Ya kwanza iende kwa babangu na mama yangu wa kiroho walioko Msufini, wanaoniongoza katika imani hii. Salamu zangu za pili ziende kwa mkuhani wote wa kanisa la New Testament Spiritual Church. Salamu zangu za tatu ziende kwa wale wote wanaopenda kufuatilia vipindi vyetu. Ujumbe, kwa Yesu yote yanawezekana. Amina.